Allahu Akbar. Allahu
Nilijua tu.
Okay.
Hii bwana.
Ah, we.
Sema umesikia? Pigo hizo mimi mwenyewe napiga. Hizo za kufanya hivi kuchetuka hivi. Ah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam sheikh.
Vipi hali zenu?
Salama bwana.
Ah, mashehe wangu, huu ni wakati huu muda wa kwenda masjidi sasa hivi. Unaitwa shehe nani?
Osman.
Haya, mashallah. Nani unaitwa?
Ayubu hapa.
Ayubu. Mashallah, majina safi kabisa yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu, majina ya Kiislamu hayo. Mbona sisi kama sisi ambao tunafunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mimi nakesha msikitini. Nasoma Qur'an. Nasikiza kaswida. Tena nasikiza zile kaswida haso. Hizi kaswida zenye vinanda vinanda hizi ni haramu. Hazifai kabisa kusikiliza. Alafu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi wa kuchuma. Hata wale makafiri mwezi huu mtukufu wa Ramadhani wote wanakaa pembeni. Hawafanyi ule ujinga ujinga wao. Tunaelewana vizuri? Mwezi mtukufu wa Ramadhani hata ukiwa una swali, viatu umeweka pale, ukimaliza viatu vyako unavikuta. Ila sasa ukiisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa, vibaka wanaongezeka. Ndio maana wakati mwingine tuna swali kiatu tunakifunga kamba, kamba pia tunafungana kwenye mguu. Hata ile ukisujudu mtu akiiba kiatu mguu unaona umevutika. Sasa tuongozane tuende masjidi.
Wewe umefunga lakini?
Ah, mimi Ramadhani zote shehe wangu nafunga. Sijawahi kuacha hata moja. Zote zote nafunga.
Kiongea mimi labda utaona kama nakusingizia bwana hujaona. Wewe hujaona?
Ah.
Kitu gani?
Wewe hujaona?
Una ukoko kidogo.
Halo, huyu atakuwa mjomba wangu.
Kaende.
Ubwabwa bwana. Tena mchele wa Mbeya unaonekana.
Unajua wakati natoka hivi nyumbani najiandaa kuelekea masjidi, mjomba wangu alikuwa anakula ubwabwa. Sasa katika kula kula ule ubwabwa huenda akanipala memba mimi akanipaka kwenye ndevu. Ule mjomba wangu.
Umejipanga wali ndizi.
Hata hii ndo kaweka.
Yike kama mjomba.
Amna, unajua nishakumbuka. Kuna sehemu nilipita midizini. Unajua kwa sababu gani kumeitwa midizini? Kule midizi mingi. Sasa wakati napita labda katika kubanana banana na watu wengine ndio wenye midizi.
Banana.
Wenye midizi huenda wamenichomekea. Basi mtakula.
Ah, wewe nenda nayo.
Eh?
Si tumefunga shehe. Tumefunga.
Sema nikitupa nayo zambi. Basi acha tu ikifika saa 12 nita.
Ah, bila hata kumaliza sasa hivi.
Sawa, basi sawa.
Ulikuwa unaenda huku lakini.
Ah, msikiti upo huko?
Msikiti uko huku ndio ulikuwa unaelekea huko.
Ah, mimi mgeni. Unajua azana wakati mwingine upepo nao.
Mgeni tena?
Kiwa naaziniwa.